DJ, tufungulie show.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
No. God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.
Steve Mweusi, hii serikali imenichosha.
Unafikiri kuwakimbia wazazi, unafikiri na serikali unaweza ukaikimbia?
Yombo, acha makasiriko, tafuta hela.
Unanitafutiaga wewe na boxer yako haieleweki, ilikuwa ya njano au ya pinki, ukisogea karibu ina blue, ukiinama ina weupe. Boxer imetakata kwa uchafu mpaka imekuwa nzito, utakuja kuua abiria kwa pumu. Boxer ina rangi kama upinde wa mvua. Hiyo boxer au ngozi ya kinyonga?
No, they where God keep you abeg.
Riggy G, advice yako kwa watu wa Mount Kenya.
Mount Kenya and the whole country. Msioneshe heshima. 10 years kwa Rais William Ruto will be president. We want to embarrass president at home.
Will you keep quiet?
No. Guy. Tumekubaliana.
Hata kama unataka kupigiwa makofi, unasema.
Aha. Na in case tumpatie tena,
tutakosana.
Funka. Utakiona cha mtema kuni. Maneno mingi.
Umesahau mahali ulitoka?
Yesu.
Umesahau?
Yeah, nimesahau.
Mwizi ya kuku.
You know you can be prosecuted for that.
Si namna hiyo.
Nimekuhurumia.
Nimemea matiti.
So
nitakusaidia tu kupiga nduru.
I'm asking the Kalenjin nation take the presidency for granted.
This man.
Hii ndio wakati ya nyinyi kunyonya na kusaidika. Kunyonya. Hii ni kiti ya maana sana na iko nyumbani.
I wonder.
Mimi nataka kuambia watu ya nyumbani. Mount Kenya, mnionyeshe mimi heshima.
Hey, my friend.
Internationally.
Continue.
And the whole country. Pahali ya kukosewa heshima, pahali ya aibu ni nyumbani.
Utajua hujui.
Mount Kenya. Iko nini?
Utajua haujui na haujui.
Niko na rafiki anaitwa Oscar Sudi.
Na unyamaze.
Lakini sura inakaa dhambi.
Nitakulima hata wewe naye.
Sijasema kitu lakini uende ukikuwa mtu mzuri.
wewe Watu hawache ujinga.
Mtanisamehe.
Tutamwaga damu.
Haya.
Sitaki kuharibu jina ya Sudi.
Watu ya Mlima Kenya, Murang'a, Kiambu, Nairobi, hatujachanuka. Kweli ama uongo?
Boy guy.
Hatujachanuka.
Sasa kuna kazi ingine ya saa 6 ya usiku. Nataka niwaambie wazee, tafadhali mubadilishe style.
Yes.
Ndio wamama wasikuwe na kazi ngumu. Mubadilishe style. Ndio. Wanaelewa vile nimesema.
Rais siku hizi kichwa yake iko tu kwa mambo ya pombe. Natuambia tukue zombies. Nilikuwa nafikiri nakuja kumsaidia kazi, hakuniambia ya kwamba zote anataka tukue ni walevi kutoka asubuhi mpaka usiku.
Na ni kweli.
Mimi nataka kumwambia watu wangu nikiwa kiongozi wenu hapa Mlima, rais ni mwizi ya kuku na mang'ombe. Alikuwa anaibia Uhuru Kenyatta.
Please like, share and subscribe.